Pale mteja anapokuja na mood ambayo au lugha ambayo sio sawa, kama vile anakucommand, mimi mtoa huduma natakiwa nifanyeje?
Wow. Mteja wa kwanza tunamuita driver, mwendesha gari huyu. Huyu mara zote yupo time conscious, anaangalia muda wake, huwa anataka mambo yake yafanyike na anataka ahudumiwe na mtu ambaye yupo very competent, mtu mwenye uwezo. Kwa hiyo mara zote atakuwa demanding, atataka umfanyie vile anavyotaka yeye. Kwa hiyo lazima ujue namna ya kuweza kumhudumia huyu mteja wa namna hii. Lakini kuna wateja tunawaita amiables. Hawa ni watu ambao wapo very friendly, marafiki. Kazi yao kubwa wanataka kuweka mahusiano, wanataka wajue Belinda, wewe jina lako ni nani, una watoto wangapi, umeolewa. Ni wateja ambao wanakuwaga marafiki, wapo tu. Kama umeshafanya biashara, umeshakutana na watu wa namna hii, wanapenda kukusupport, watataka biashara yako waitangaze, wawe marafiki na waweze kuwaleta watu waseme hii ni biashara yangu. Lakini kuna wateja wengine tunawaita analytical. Hawa watu wa kuweza kufanya uchunguzi wa muda mrefu. Ndo yule ambayo nakuja mtu mpaka unaanza kumchukia kama akili yako ni ndogo. Mbona anatembelea tu duka langu anunui? Kumbe yeye kazi yake anasema anafanya utafiti na anafanya ulinganifu, comparison, ulinganifu wa bei, ulinganifu wa material. Kwa wateja wa namna hii pia usimchoke, kwa sababu atakuwa na maswali mengi alafu anunui. Umeelewa? Atarudi kesho yake ana maswali mengi. Kumbe ametoka hapa, amemtembelea jirani yako, amemtembelea jirani mwingine kutafuta bidhaa ya namna hiyo hiyo, lakini kuweza kufanya comparison, ulinganifu wa bidhaa. Na huyu lazima ujue namna gani ya kumhudumia. Lakini kuna mteja ambaye tunamuita expressive. Hawa ni watu ambao wapo kidigitali zaidi, wanapenda trend, wanakuwa wanaijua biashara kuliko wewe mwenye biashara. Kwa hiyo kuwa makini nao wanavyokuja, manake wanajua procedure zote, wanajua processes zote. Kwa hiyo watakuja ili waweze kujua kama na wewe unaweza kujua. Kwa hiyo nimejaribu kusema aina hizi za wateja ili kurudi kwenye swali lako ya kwamba kuna watu tunaohudumia ni tofauti tofauti. Kwa hiyo wewe kama mteja huduma, napendaga kuambia watu inatakiwa uwe kama maji. Maji hata ukiyatikisa hapa Belinda, ukiyafungua hayalipuki. Umeelewa eh? Kwa hiyo ndio maana lazima ujue nipo kwenye biashara, kazi yangu ni biashara, kazi yangu ni kumhudumia huyu mteja na namhudumia vile anavyotaka yeye. Of course kuna extremes, kuna mazingira ambayo anaweza akaja mtu akakutukana akakupiga. Sasa hiyo abuse, kwa abuse hatutaki aku abuse, lakini kama yani akupigi akufanya nini, kuna namna ambayo unaweza ukamwendo in such a way akawa mtulivu na akaona kwamba the way unavyo respond akafeel kwamba umemheshimu, kwa sababu mwisho wa siku mteja anataka aone kwamba umemheshimu. Mwisho wa siku mteja anataka kuonekana kwamba ameeleweka. Umenielewa? Kwa hiyo wewe unavyomjibu itamuonyesha kwamba tumekuelewa, tunajua concern zako na sisi tunajipanga ili kuweza kukuhudumia. Yes.
Asante. Pengine ni makosa gani ambayo ni ya kikawaida tu watu wa huduma huwaga wanayafanya na hawajui kama wanafanya?
Ya kwanza, kutaka kujua kwamba umemwelewa mteja kabla hujamsikiliza. Unakuta mteja anakuja anakuuliza, unampreempt kwamba unataka hichi na hichi na hichi. No, msikilize mteja, mwelewe, muulize maswali kupata clarity yake ili uweze kumhudumia vile ambavyo anataka yeye kumhudumia. Lakini kingine, usijifanye kwamba wewe bidhaa yako ndio bora kuliko uhitaji wa mteja. Lazima ujue hicho kitu ambacho unamhudumia nacho mteja kina solve tatizo lake. Kwa hiyo watu ambao wanafanya makosa ni kutochukua feedback au mrejesho kwa mteja. Umeelewa? Watu ambao wanafanikiwa, watu makampuni makubwa kama Nike, makampuni makubwa kama ya vinywaji duniani, ni wale watu ambao wanataka kujua mrejesho kwa mteja. Tumekuhudumia hivi, umejisikiaje? Nini tuboreshe? Kuna kitu kunaitwa kwenye customer experience tunaisema moment of truth. Moment of truth kama jina lilivyo ni kwamba muda ule ambao tunapata mrejesho wa ukweli, na hapa tunawaruhusu wateja watupige mawe, kwa maana kwamba usitake tu wakupake mafuta kwa mgongo wa chupa. Ruhusu mteja wako.
Akufanyie diagnosis vizuri, akwambie ukweli mchungu, ambao huo ukweli mchungu ndio dawa ya wewe kuweza kujirekebisha, kwa sababu mara zote tunajirekebisha kwa kuweza kuambiwa moment of truth tunavyoangalia. Kwa hiyo kampuni ambayo inafanya vizuri ni ile kampuni ambayo haita overlook moment of truth, wataziembrace, watazikubalia na watatengeneza mazingira ya kuweza kupata feedback nzuri kwa wateja wao na kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya maboresho.